Ugonjwa hauna starehe, haswa ikiwa huwezi kumudu gharama ya hospitali ya kibinafsi. Ndio masaibu ya waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Hapa ikiwa mambo ni kujipanga, kwani kitanda chembamba. Wengi wakitaabika wasijue waweke viungo vyao wapi. Wasio na bahati watalazimika kulala chini.
Kitanda moja tunalala watu watano, watatu, wawili.
Saa ingine hata wengine wanaanguka usiku kutoka kwa kitanda, wengine wanaanguka wakapata mafracture pengine hivi, na tunaona hapa si mzuri.
Hii iko shida sana, sababu hata unawekwa chini hata kabla hujapona, mwingine akija mgeni,
Si masaibu ya malazi tu, matibabu hapa ni duni kiasi cha mgonjwa kujiuliza amekosea Mungu nini kupata taabu kiasi hiki.
Kila siku ni plasta, sifungwi, kila siku ni dawa, sipewi. Sasa hata nimeshindwa ni kukaa hapa, na kila siku nadaiwa shilingi 1,100 ya kitanda. Sasa hiyo inaonekana ni sasa dhuluma.
hata kama umefujika kiasi gani, na mara dawa hakuna yoyote hapa. Ile iko ni painkiller, Panadol na hii ingine.
Hali duni ya matibabu ikitia kinaya kuwa hospitali hii ni ya rufaa.
Nina siku 13 sasa hapa, sijatumia dawa hata moja ya hapa, hata moja. Ni kufungwa tu, nilifungwa kidonda na ninahitaji madawa. Madawa hapa hakuna, hawaniambii ninunue. Madaktari sijui ni wadogo au namna gani.
Inashangaza vipi hospitali hii inafaa kuwahudumia wanaohitaji matibabu maalum ambao wanatoka katika kaunti zinazopakana na Nyeri. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.